Bwana Yesu, kwa sababu ya neno la siku ya leo, mfalme wa falme, pokea sifa zote Bwana Mungu wa majeshi, na kuabudu na kuinua na kutukuza Jehova Jireh, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe mtakatifu. Pokea hizi sifa mfalme wa falme, tunapoenda kusikiliza neno la leo Baba Jehova, nalibarikisha mbele zako mtakatifu wa ajabu. Bwana Yesu, likafikie Bwana mabwana walio kwa mitandao Jehova, wale wanatusikiliza Bwana kwa hizi vipaza sauti, mtakatifu wa amani, washa neno lako Kristo likanene nao, kwa sababu wewe ni Mungu unastahili Bwana Yesu sifa zote mtakatifu. Unastahili Jehova Jireh kuinuliwa, kuabudiwa, kuheshimiwa Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu muweza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Baba yetu na Mungu wetu Bwana, tunashika mateka Bwana kila maagano, falme zote mtakatifu wa ajabu huongea kinyume na neno lako. Madhabahu Bwana mabwana unena kinyume na kazi yako Jehova. Hizo madhabahu tunaziweka chini ya miguu yetu mtakatifu, zikatii kazi yako na neno lako mtakatifu, tukaweze Bwana mabwana kulisikiliza Bwana, likajenge roho zetu na imani zetu, likajenge nafsi zetu Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ebeneza Bwana mabwana, ukifanya yote sifa na utukufu ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata tumeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina nikwambie, naitwa Pastor Charles Mwalimu, nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema na fadhili zake. Leo nimesema nikuhubirie kwa ibada ya kwanza ya asubuhi na mapema, kwa sababu ya kuwa hatujawahi kuja online kwa ibada za asubuhi, lakini nataka leo nikuhubirie ukiwa mahali uliko, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na nikwambie kanisa linaitwa Mountain of God Repentance and Worship Ministry, na ni mahali ambapo tuko hapa Ngurubani, headquarters iko pale Embu Town, mahali panaitwa Matakari, kiongozwa na Apostle Stefano. Kwa hivyo nikwambie Mungu akubariki sana na akutende mambo mazuri sana. Wewe uko pale Runyenjes, kuna branch yetu hapo, ukiona soko ya mitumba hapo opposite kunaitwa East View kwa Miembe, enda hapo na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Wale wako Siakago, kuna branch pale mahali kwa Mzee Rutere, enda hapo na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Wewe unatutazama ukiwa Nairobi, kuna branch hapo mahali panaitwa Kahawa Wendani ama Kahawa Sukari, opposite la Casa Lodge. Enda hapo na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Wewe uko Kiritiri pale opposite ama kanisa la PCEA, ni PCEA ama ni ACK, hapo mbele kwa petrol station kuna kanisa liko hapo linaongozwa na Pastor Martha. Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Wale wanatutazama wakiwa Kudus kule kwa mahali panaitwa aje California, kuna branch yetu mara pale, enda pale na Mungu atakubariki sana. Wale watu wako kule Karatina na Nyeri, kuna mahali kunaitangwa Mathaiti, kuna branch yetu mara pale, enda pale na Mungu atakubariki sana. Na wewe unatutazama ukiwa ng'ambo, Mungu akubariki na kutenda mambo mazuri. Vile nimekuambia, jina ni Pastor Charles Mwalimu. Tunawapenda, tunawahifadhi kwa neema ya na maombi, kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi, na na imani ya kwamba Mungu anazidi kutushikilia na kusimama na sisi. Kwa hivyo leo bila kupoteza muda, leo nataka niongee kuhusu imani zetu ama exercising our faith, ya kwamba nikwambie kuna imani ambazo ni aina mingi sana, lakini nataka niongee exercising the God's faith, kwa sababu watu wengi sana ukisoma neno wanajua kuna imani na wanajua imani ni nini, kwa sababu imani ni wakati unaamini na unakuwa na uko na ujasiri mkubwa sana bila shaka na kitu ambacho hujawahi ona, na hiyo ndio inaitangwa imani. Na imani na kuwa na imani ama faith and belief, these are two different things, kwa sababu you can be a believer na ukose imani. Unaweza kuwa uliokoka lakini hauna imani na Mungu wako. Inaweza kuwa wewe ni mwokovu ama uliamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa maisha yako na akakuokoa, lakini imani yako haiko kwa Mungu, imani yako haiko kwa Mungu. So imani mingi sana, watu wengi sana wanakuanga na imani zinakuanga mahali pale pale, na ndio maana nataka nikusomee neno moja tu kabla sijaanza, ambayo iko kwenye Matthew chapter 6 verse 21. Inasema hivi ya kwamba Biblia yangu ni ya Kiswahili inasema, "For your heart will always be where your riches are." Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba imani yako ama roho yako inakuanga mahali utajiri wako uko. Watu wengi sana wametajirika kwa mwili, lakini Kwa imani. Watu wengi sana wametajirika kwa mali, lakini hawajatajirika kwa imani. Watu wengi sana wametajirika kwa wokovu, lakini hawajatajirika kwa imani ya Mungu. Watu wengi sana wako na utajiri wa kila aina, lakini imani zao ziko wapi? Watu wengi imani zao ziko kwa manyumba zao. Watu wengi imani zao ziko kwa magari zao. Watu wengi imani zao ziko kwa biashara zao. Watu wengi imani zao ziko kwa miili na nguvu za kimwili, ya kwamba anaamini hakuna kitu inaweza kutendeka. Ule mtu aliyekuwa askari ako na imani kwa silaha zake, na leo nakuja kuongea watu ambao, naongelesha watu ambao waliamini na wakaokoka na imani zao ziko kwa Mwenyezi Mungu, ya kwamba wewe unaamini Mungu ni mwokozi wa maisha yako na Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya maisha yako. Wewe ndiye nakuja kuongelesha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba imani yako iko wapi mpendwa? Imani ya mtu ambaye iko imani kwa Yesu Kristo. Wewe ndiye nakuja kuongelesha siku ya leo, kwa sababu system ya kidunia ya siku hizi, it is meant to fail. The system of this world, it is meant to fail. Lakini mtu ambaye anatumainia Mwenyezi Mungu na imani yake kwa Yesu Kristo, imani yake sio ya kuvunjika ovyo ovyo, imani yake sio ya kuanguka anguka. Na hiyo ndio maana unaonanga miili inagonjeka, kwa sababu mwili ni wa kidunia. Unaona biashara inafika mahali inaisha, kwa sababu miili ya biashara ni za dunia. Unaona mahali inafika mwanadamu anakuja anarudi chini, ni kwa sababu mambo yote ya dunia iko pale kuishi na kuanguka, iko pale kusimama na kufila. Lakini wewe unatumainia Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, na kuja nikuongeleshe nikuambie, those who trust in God will never fail anymore. Na nakuja kuongelesha imani yako asubuhi ya leo. Wewe unanitazama kwa TikTok, wewe unanitazama kwa Facebook, unanitazama kwa YouTube, nakuja nikuambie hivi, wewe unatumainia Mungu, imani yako sio ya kufila, imani yako sio ya kuanguka, imani yako sio ya kushindwa, ya kwamba aliye na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si imani ya kuanguka hivi hivi. Dunia na mambo zake zina mwisho wake. Dunia na mambo zake zina kipimo. Dunia na mambo zake zina mwisho. Ya kwamba ukisoma neno vizuri, the treasure of this world, they are meant to fail, but the trust of God and God himself is there tomorrow. He was there yesterday and he will be there forever. Ya kwamba maisha yako ukiweka mbele za Mungu na imani yako kaiweke kwa Bwana, hautafaulu kamwe. Na wewe ndiye nakuja kuongelesha siku ya leo, hata kama magonjwa imeongea, hata kama aibu zinainuka, hata kama vita zimeandaliwa, hata kama zozote zimeinuka, nakuja nikuambia hivi, hizo zote ni mambo za dunia, lakini anayetumainia Jehova, aliyeweka utajiri wake mbele za Bwana kule juu mbinguni, na ukaweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, hautafaulu kwa jina la Yesu. Wanangojea kuona ukishindwa, hautashindwa. Wanangojea kuona ukiaibika, hautaaibika kamwe. Wanangojea kukuona kwa vifungo, hautaingia kwa vifungo zao. Wanangojea kukuona ukilemewa, hautalemewa. Wewe umeweka imani yako kwa Jehova. Nimekuja kukuongelesha siku ya leo, toa imani yako kwa magari, toa imani yako kwa manyumba, toa imani yako kwa biashara, ya kwamba imani yako weka kwa Jehova kama unataka kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi sana wakati, na hata mimi nimewahi kuwa kwa hii klasa, wakati niliweka mabiashara na nikaanza kuendesha magari, niliona kama yote imewezekana, na nikaona kama ushindi wa Bwana umeshuka juu yangu, na nikaona nimeingia kwa comfort zone. Si kwa sababu sikuwa najua kuomba, nilijua kuomba sana, lakini wakati niliingia kwa comfort zone nikarelax. I'm telling you this out of experience, ya kwamba ukiweka imani yako kwa utajiri, Jehova anasema kwenye kitabu cha Deuteronomy, yeye ndiye hupeana baraka na nguvu na siri za utajiri, ako na uwezo wa kuiondoa. Weka imani yako kwa Bwana. Kama unataka kusustain baraka zako, weka imani yako kwa Mungu. Wengine wakiweka imani zao kwa majini, weka kwa Jehova. Majini yana mwisho wake. Wakiweka kwa Illuminati na three phase, na sijui inaitwa three phase ama inaitwa third eye, na kuja kukwambia hivi, hizo zina mwisho wao, lakini ukitumainia Jehova ako na uwezo wa kusimama. Uwezo wa Bwana unakonga any Failure ya shetani, na nakuja kukuongelesha asubuhi ya leo. Wewe umeweka imani yako kwa mambo za dunia, zitoe, weka kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wakati walipata ndoa waliweka imani zao kwa mabibi zao na mabwana zao, ni kwa sababu labda wengine wanajua sheria za kimaisha, ni kwa sababu labda wengine walisoma teknoloji kama mimi, lakini nakuja nikuongelesha asubuhi ya leo, hizo zote zina mwisho wake. Weka imani yako kwa Jehova, weka imani yako kwa Bwana, weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama wanasema umeshindwa, ondoa hiyo shaka, ondoa hiyo madhabahu wamekuinulia kwa njia moja tu mpendwa, ya kuweka imani yako kwa Bwana, ya kwamba Jehova anasema hivi, Ebeneza anasema, neno lake linatuambia mahali utajiri wa mtu unakuwaka, hapo ndio roho ya mtu inakuwaka, na roho ndio inabeba imani, roho ndio inabeba faith, roho ndio inabeba imani ya kwamba unaweza kuwa umeamini, you are just a believer but you have no faith. I want to challenge you this morning ya kwamba nikuambie, ondoa shaka yako kwa moyo wako, weka imani yako kwa Jehova. Inaweza kuwa umeokoka, lakini unaona kama Mungu hawezi kusaidia. Mambo za dunia ziko hapa kuanguka, lakini nguvu za Bwana na wanaotumainia Mwenyezi Mungu hawatashindwa kamwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba wanaotumainia Mungu hawezi wakashindwa, lakini the system of this world it is meant to fail. Lakini wacha nikuambie hivi ya kwamba kuna watu wengi sana wanaulizananga, wengine wanaulizanga mpaka kwa mitandao, mbona mapasta wakiombea watu hawaponi? Mbona mapasta wakiombea disabled hawatembei? Na wengine nakuja kukuambia, wengine wanatembeanga, wengine wanapona mpaka magonjwa hazina majina, wengine wanapona mpaka ukimwi. Nakuja nikuambia hivi mpendwa, ni kwa sababu ya kukosa imani. Hiyo ndio maana unaona watu wengi sana. Na kwa mfano mzuri sana nikupee leo ya kwamba kama unajiulizaga swali kama hili, hebu kwanza jiulize, mbona watu wengi sana wakihubiriwa usiku na mchana, mbona huwa waokoki? Ni kwa sababu hawana imani na Mungu wetu, ni kwa sababu hawana imani na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana unaona hawezi wakaokoka. Same case to this life, ya kwamba iliyo ndio unaona hata ukaishi kuombea mtu atoke kwa magonjwa haiwezi ikaisha, ni kwa sababu hana imani. Same case, hata ukaishi kuombea mtu kwa mashida haiwezi kaisha, ni kwa sababu hana imani na Mwenyezi Mungu. Lakini aliye na imani na Jehova, nakuja nikuambia asubuhi ya leo, hawezi akashindwa. Madhabahu za kidunia zinasimamanga zinafika mwisho, kwa sababu Mungu ako pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba magonjwa zinafiru kwa sababu ya kukosa imani. Tunakosa kupona kwa sababu ya kukosa imani. Tunaingia kwa mashida tukiambiwa ni kwa sababu ya kukosa imani. Wengine wetu hata ukawashauri waambie wacha kuingia kwa hii ndoa, it is toxic, this man is violent. Yeye anaonanga zile majina anaitwa za bei na sweetheart na zingine zile majina tamtamu. Lakini wacha nikuambie hivi, mtu ambaye ako na imani anajuaga consultation ya Bwana na ikiongea anafuatilia, ni kwa sababu ako na imani na Mungu wake. Na hii ndio inatuingiza kwa mashida. Tunakuja kulaumu Mungu wetu, tunakuja kulaani Mungu, tunaanza kusema kuna kitu kama Mungu. Ni kwa sababu tuliingia mahali kukosa imani katuingiza kwa mashida ambayo hatuwezi tukajitoa hadi wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kuna tofauti kubwa sana, na hii ndio maana nimekuambia hivi, kuna tofauti kubwa sana katikati ya imani na kuamini. Faith and unbeliever. Ukiamini si lazima kuwe na imani. Watu wengi sana wameamini lakini hawana imani. Watu wengi wameokoka lakini hawana imani. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Hiyo ndio maana unaona tunakaa na watu mpaka kwa kanisa 10 years, 3 years, 5 years, 40 years, Lakini state ya maisha yake haijawahi badilika. Ni kwa sababu ana imani na Mungu wake, ni kwa sababu hata ile maombi anaomba hana imani hata kidogo. Lakini nakuja nikuambie hivi, Isaia anaambiwa inua macho yako. Hiyo ni kwenye kitabu cha Isaia chapter 40 verse 26. Anaambiwa inua macho yako juu, uone kule juu sana, ujiulize ama uone mwenye ameumba hizi nyota, na ambaye ameziumba anaitanga serikali ama majeshi wa mbingu ya moja kwa moja, na huwa anawaita na majina zao, na huwa anawaita na mamlaka yake, ya kwamba akiwaita huwa anawaita na mamlaka yake. Urimapuria, ya kwamba anawaitanga na mamlaka yake, Ebeneza anawaitanga na mamlaka yake. Na ikimalizia inasema hivi, ni kwa sababu yeye ni Mungu aliye na mamlaka. He is God who is more stronger, he is powerful God. Akiwaita huwa anawaita na mamlaka yake. Na hapo mwisho inasema hivi, and no one is lacking, ya kwamba hakuna hata mmoja anaweza kukosa. Jehova akiwaita anawaita na mamlaka yake, akiwaita anawaita na nguvu zake. Na leo nakuja kutangaza hivi, atangaze malaika wa Bwana na nguvu na authority na authority ya Bwana, ya kwamba Jehova anasema anawaitanga aliyeumba nyota, anaitanga jeshi la Bwana, anaitanga majeshi moja kwa moja na majina yake. Na wewe uko na imani asubuhi ya leo, nakuja kutangazia Baba na nguvu za Bwana na mamlaka ya Jehova, kama kuhani asubuhi ya leo nasema the authority and the mighty powers of God ikashuke kwa maisha yako, akaita majeshi wa Bwana washuke moja kwa moja kwa maisha yako, ikabadilike. Anajua changamoto unapitia, aongee na authority, aongee by might, aongee na nguvu zake, akaita jeshi moja kwa moja. Labda una insecurity, labda una safety, labda kuna mashine imeinuka, natangaza Jehova akaita majeshi wa Bwana kutoka juu mbinguni washuke kwa maisha yako, ikabadilishwe na Bwana, ikabadilishwe na Jehova. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu anasema hivi, yeye anaitanga majeshi wa mbingu moja kwa moja, na huwa anawaita na authority na mamlaka yake, ya kwamba Mungu ako na mamlaka, ya kwamba Jehova ako na authority. Na nimekuambia hivi, uliyeweka imani kwa Bwana, uliyeweka utajiri wako kwa Jehova, kwa sababu utajiri huambatana na roho, utajiri huambatana na Jehova ambaye the soul is in you. Na wacha nikwambie hivi, roho ama moyo wako umebeba imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Ephesians ya kwamba, wacha nisiingie huko kwanza, ya kwamba unajua Mungu ni roho na Mungu anakuanga spirit, ya kwamba Mungu, God is not physical, God is spirit, ya kwamba Mungu ni roho na hii roho unabeba ndani yako, na hiyo ndio maana unaonanga siku ya leo, that is what makes us difference, ya kwamba the difference between me and you, it is the God that is in you, ya kwamba Mungu ni roho na aliye ndani yetu ni Mungu, ya kwamba uko na imani na Mungu wako, vile huo unambeba kiasi chake, hivyo ndivyo imani yako ilivyo, na vile unambeba hivyo ndivyo anafanyanga kazi kwa maisha yako, ya kwamba ukimuona ni mdogo sana, hivyo ndivyo nafsi yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni roho, na roho akiwa ndani yako, that God. Na ndio maana uliona Yesu Kristo alikuja akakufa pale msalabani in a physical form ndiye aweze kuwakilisha Mungu. Angelikuwa na uwezo angeleta mtoto wake wa kipekee, angekuja yeye personally aweze kukufa, lakini kwa sababu Mungu sio he has no physical stature, alikuja akatoa mwana wa kipekee. Yesu Kristo bado ni Mungu, kwa sababu we have God the Father, we have God the Son, and we have God the Son, God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit. Ya kwamba in three trinities God exists, ana exist kama Baba, ana exist kama Mwana, ana exist kama Roho Mtakatifu. Ya kwamba si kumaanisha tuko na miungu mitatu, God is one, but he exists in three types, ya kwamba ndiye aweze kuachieve na kumanuva ajenda zake za kuokoa mwanadamu. Sio Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alikuja kwa hii dunia akakufa, hawakilishe uwepo wa Mungu physically, na Roho Mtakatifu, God is a spirit, na bado wako ndani yetu. So ukibeba uliokoka na ukakubali Yesu Kristo ni Bwana, kubali pia kubeba Roho Mtakatifu na kubali kubeba Mungu mkubwa ndani yako, na ukishambeba anakuanga na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio maana uliona kazi kubwa ya Yesu ya kwamba kwa hii dunia ilikuwa ni kupigana na mapepo na kucast out demons. Ni kwa sababu the prime purpose ama the prime cause of shida kubwa sana, the prime cause of human problems, they are facilitated by demons. Na hiyo ndio maana uliona Yesu Kristo alikuja kwa hii dunia akuja aweze kukufa, aweze kukomboa. Na wakati alikomaa kiroho, alianza kupigana na mapepo, ya kwamba Yesu Kristo alijua ya kwamba the main cause of human problems ni mademons. Na hiyo ndio maana uliona alipigana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ephesians chapter 12, chapter 6 verse 12, inasema ya kwamba for our wrestling it is not for flesh and water, it is not for flesh and blood, it is against the principalities and powers and the rulers of the darkness. Ya kwamba Jehova alikuwa anajua hivi hakuna madhabahu zitainuka sana, si kwa sababu ya ile miaka, ni hata kwa sababu ya wakati huu, na hizo madhabahu zitakuwa sumbua, zitakuwa madhabahu za kisirani kinyume na watoto wake. Haleluya. Na hiyo ndio maana unaona ya kwamba mpaka anawaambia kanisa la kitambo ama kanisa mpya litakuwa na uwezo kuliko kanisa la kitambo, ya kwamba the latest churches will be more stronger than the previous one. Ni kwa sababu alikuwa anajua hivi maroho zinainuka day and night, hata zenyewe zina run through experience. Ndio maana unaona watu wengine hata hawajifichi kusema I am a devil worshiper, I am a astral projector, I am whatever and whatever. Ni kwa sababu madhabahu zao zinainuka, na yeye Jehova anasema hivi, ametupea uwezo na mamlaka ya kupigana na vita zetu sio za mwili na damu, ni za kupigana na nguvu za giza, ya kwamba amekupatia uwezo. Wacha kunyamaza leo, simama utetee maisha yako, simama upigane na ndio upiganie maisha yako, ya kwamba Jehova amekupa uwezo, kwa sababu usipopigana, the causes of problems are not facilitated by any other than your human demonic attacks. They are facilitated by demons, na lazima utasimama ujue kupigana nazo kama unataka ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unataka ushindi, lazima ujue kupigana vita. Haleluya. Lazima ujue kupigana vita kama unataka ushindi kwa maisha yako. Ya kwamba madhabahu mingi sana zinatunyanyasa, hazitoki mbali sana, zinatoka tu around us, within our families. Kwa sababu ukizaliwa kuna madhabahu ziko na miaka 500, na zikiwa na miaka 500 zinajua ukizaliwa utaitwa jina fulani. Shetani ashindwe.
Shindwe milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba ametupatia uwezo tena nguvu na mamlaka. Ephesians chapter 12 inasema hivi ya kwamba vita zetu sio za mwili na damu, sio za kumi na mateke, ni vita za kupigana na maagano na madhabahu zote za kuzimu na nguvu za giza. So kama unataka ushindi lazima upigane, na ukipigana utashinda madhabahu zote za kipepo, zile zinainua visirani na mashida, zile zinainua aibu na mateso, zile zinainua limitation na ufukara. Ya kwamba tunaishi kwa sako ya mateso ni kwa sababu hatujajua kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujajua kupigana vita bado. Tumewekwa uoga na madhabahu zingine za kiuchawi. Eti mtu anakuambia nitakuroga, unaogopa, shetani ashindwe. Hizo zote ni takataka mbele za Bwana. Mtu mwingine anakuambia utaniona, utanijua, eti ni kwa sababu ako na pesa. Lakini wacha nikuambie siku ya leo, juana na Mungu wako vyema na uweke imani yako kwa Jehova kama unataka ushindi, na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wa takatifu, Bwana wa mabwana, nashukuru jina lako na liabudu na kuliinua Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Pokea sifa zote Bwana wa mabwana, heshima na utukufu Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Kristo. Na kuabudu Bwana siku ya leo, mfalme wa falme. Asante kwa ibada ya siku ya leo mtakatifu, tunapoenda kutamatisha ibada ya kwanza, naomba Yesu Ebeneza, Mungu wa majeshi, ukatufanikishe kwa uwezo wako na nguvu zako, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Nabarikisha ibada ya pili Baba mbele zako, ukaibariki, Ukafanikishe uwezo wako. Malaika Bwana wa amani, wa ushindi, wa kibali, neema na rehema zako mtakatifu wakatoshe. Kwa anga Bwana mabwana, tunatangaza nguvu zako Shaddai. Mahali hapa tumeitisha malaika Bwana wa deliverance. Mahali hapa tunaitisha malaika wa uponyaji. Mahali hapa tumeitisha malaika wa kibali, malaika Bwana wa kubariki watoto wako, malaika wa kuinua kazi zao, malaika Bwana mabwana kuwabariki, malaika wa kuwatetea, malaika wa kuwapigania, kwa sababu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Atakaye kanyanga kwa madhabahu mtakatifu akiwa kwa shida katikati zikasimame, atakaye kanyanga Bwana hii madhabahu Jehova akiwa na madeni zikaondoke, atakaye kanyanga hii madhabahu mtakatifu akiwa Bwana kwa vita Jehova zikaondoke, katika jina la Yesu Kristo. Makesi Bwana zikasimame Baba, wakapate haki zao mtakatifu, kwa sababu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Jehova, ukitenda yote, sifa na utukufu ni zako Baba, katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Baba, tumeomba na tumeamini, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mazuri sana. Please don't forget to follow, don't forget to subscribe, don't forget to comment and don't forget to share. Wewe uko na roho safi, wewe unapenda kazi ya Mungu, wewe unasikia kabisa kabisa hauna roho ya kinyongo, wewe unasikia hauna roho ya wivu, ya kwamba unisaidie kuhubiri injili kwa watu wa Mungu na the new generation ambayo inapotea na inatoroka. Jana nilikwambia hivi kwa the same same platform ya kwamba nikakwambia kile kinasababisha kuwe na kesi kubwa sana kwa society siku ya leo ni kwa sababu the now men, ya kwamba young boys wanahofia kuapproach ladies ni kwa sababu ya majukumu na ukali ambao the young ladies wako nayo. That courageous kwenye wanaume imekosekana. Courageous to men is lacking, ya kwamba wakikosa wanakosa kuapproach. So kwa sababu ule aliye karibu nao ni mwanaume mwenzao, huyo ndio wanaweza kushare nao mashida zao. They end up getting into this. Wacha tuombee sana mwanaume abaki kuwa mwanaume na Mungu ampe courageous na courage ya kuface mambo zingine zile wanaona kama itawezekana, na tutaweza kufanikisha kuwa na ndoa na kuendeleza uzao ambao unaogopa Mungu na ambao unaheshimu Mungu. May God bless you. Shalom, shalom, shalom. God bless you.